Mwisho za karibia, tengeneza mambo yako uwe safi, mambo ya nyumba yako uyasafishe. Sikiliza neno la Mungu lasema kwako. Siku za mwisho za karibia, tengeneza mambo yako uwe safi, mambo ya nyumba yako uyasafishe. Sikiliza neno la Mungu lasema kwako. Uwe imara katika Bwana, uwe mkamilifu kwa mambo yote. Nyumba yako na iwe kituo, malaika wafanye kikao ndani yake. Habari zako ziwe hubiri kwa watu, uwe nuru kwa mataifa wamjue. Safisha nyumba yako ihubiri. Uwe imara katika Bwana, uwe mkamilifu kwa mambo yote. Nyumba yako na iwe kituo, malaika wafanye kikao ndani yake. Habari zako ziwe hubiri kwa watu, uwe nuru kwa mataifa wamjue. Safisha nyumba yako ihubiri. Kabidhi nyumba yako kwa Bwana, kama vile Yoshua mwana wa Nuni. Mimi na nyumba yangu ni kwa Yehova, nitamtumikia Bwana aliyeumba. Kabidhi nyumba yako kwa Bwana, kama vile Yoshua mwana wa Nuni. Mimi na nyumba yangu ni kwa Yehova, nitamtumikia Bwana aliyeumba. Uwe imara katika Bwana, uwe mkamilifu kwa mambo yote. Nyumba yako na iwe kituo, malaika wafanye kikao ndani yake. Habari zako ziwe hubiri kwa watu, uwe nuru kwa mataifa wamjue. Safisha nyumba yako ihubiri. Uwe imara katika Bwana, uwe mkamilifu kwa mambo yote. Nyumba yako na iwe kituo, malaika wafanye kikao ndani yake. Habari zako ziwe hubiri kwa watu, uwe nuru kwa mataifa wamjue. Safisha nyumba yako ihubiri. Kwa maombi utapata nguvu, utashinda hila za yule shetani. Ayubu kwa imani alimshinda Ibilisi, akakimbia akatoweka. Kwa maombi utapata nguvu, utashinda hila za yule shetani. Ayubu kwa imani alimshinda Ibilisi, akakimbia akatoweka. Uwe imara katika Bwana, uwe mkamilifu kwa mambo yote. Nyumba yako na iwe kituo, malaika wafanye kikao ndani yake.
Nyumba yako ihubiri. Uwe imara katika Bwana, uwe mkamilifu kwa mambo yote. Nyumba yako na iwe kituo, malaika wafanye kikao ndani yake. Habari zako ziwe hubiri kwa watu, uwe nuru.